Rais wa Ukraine amesema kwamba kwa mujibu wa takwimu za awali, wanajeshi wa Ukraine wasiopungua 137 wameuawa tangu uvamizi wa Urusi uanze ndani ya nchi hiyo, huku wanajeshi 316 wakijeruhiwa. Rais huyo pia ameagiza wananchi wanaume wa Ukraine wenye umri wa miaka 18 hadi 60 kubaki ili kulinda nchi. Agizo litatekelezwa kwa muda wa miezi mitatu. Raia na jeshi la akiba wanaandikishwa kwa ajili ya kulinda nchi hiyo kutokana na uvamizi wa Urusi. Taarifa zinasema majeshi ya Urusi yameshauteka uwanja wa ndege wa jeshi la Ukraine pamoja na kinu cha nyuklia cha Chernobyl. Hizi ni update kuhusiana na yanayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, na kama ambavyo umeweza kusikia taarifa hiyo, rais akitangaza kwamba wanajeshi 137 wameuawa. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na Millard Ayo ili uendelee kupata habari zaidi kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa hilo ambalo kwa sasa linakumbwa na changamoto hiyo ya vita, mzozo wa Ukraine na Urusi.